Na uteuzi na utenguzi tena wa Diwani Athumani aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Nimepata bahati ya kufanya naye kazi tulipokuwa makao makuu ya upelelezi pale Dar es Salaam. Yeye alikuwa kwanza alikuwa ni kaimu kamishna wa intelijensia ya jinai makao makuu ya polisi, lakini baadaye akaja kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa hiyo personally namfahamu vizuri sana, lakini hiyo sio sehemu ya mjadala huu. Watu wanajadili utenguzi, uteuzi na utenguzi tena una maana gani katika maslahi mapana ya taifa letu. Unapotaka kuzungumza Diwani Athumani na nyadhifa ambazo alikuwa anazishikilia kwa maana ya mkurugenzi wa usalama wa taifa na baadaye katibu mkuu Ikulu ambaye hajaapishwa, ni lazima utaje, ukumbuke au uhusishe historia ya nchi katika kipindi cha miaka 5-6 iliyopita, kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo leo hii hata kama kuna watu wachache ambao wanaweza wakawa wanayasifia kwa sababu yaliwanufaisha wao, lakini walio wengi kipindi kile walilia. Unazungumza ishu za watu kupotea, miili ya watu kuokotwa kwenye fukwe za bahari, watu kubambikiziwa mashtaka ya uongo, watu kunyang'anywa pesa zao, umenielewa bana? Na mambo mengine kadha wa kadha ambao kwa kweli yalifanya maisha ya kibinadamu yasiwe na maana tena. Sasa unapozungumza Diwani Athumani katika kipindi hicho na hayo ambayo yalitokea, ni lazima utajua kwa nini mabadiliko haya yametokea hivi sasa, na pengine inawezekana yalikuwa yamechelewa sana, kwa sababu unapozungumza usalama wa taifa, nini hasa maana ya dhana ya usalama wa taifa? Dhana ya usalama wa taifa maana yake ni usalama wa watu. Sasa kama watu hawako salama, watu wanalia, sio huu usalama tunaosema kwamba ina amani na usalama kwa sababu sio hakuna vita kati ya Tanzania na Uganda. Watu mmoja mmoja mtaani wana maisha gani? Kule magerezani watu wanashtakiwa makesi ya upelelezi ya ukamiliki, mtu anakaa jela miaka 10. Usalama wa taifa unashindaje kwenda kujua ukweli wa kesi ambayo iko mahakamani? Usalama wa taifa wanashindwaje mpaka waziri mkuu aende sehemu kujua kwamba kwenye halmashauri kuna wizi umefanyika? Yaani wao wanafanya kazi gani? Yaani kazi ya usalama wa taifa hasa ni ipi yani? If at all unatakiwa kuleta tija. Sasa kuna waziri mmoja aliwahi kusema kwamba Mungu aliamua ugomvi, bahari imetulia. Tumepata zama nyingine, zama nyingine kwa maana ya falsafa nyingine. Huyu mama anazungumza in a very sophisticated way, anazungumza katika lugha nyepesi laini ya kubembeleza, hata kama kauli zake wakati mwingine zinaweza zikawa zina nguvu, lakini yeye mwenyewe ana muonekano wake na maumbile yake ni tofauti na tulikotoka. Kwa hiyo kumwacha diwani aendelee kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa au baadaye kumteua kuwa katibu mkuu wa Ikulu, maana yake ilikuwa ni kwamba kutaka kuendeleza yale yale ambayo tumetoka huko nyuma, wakati mdomoni kiongozi wa nchi unasema wewe unajitofautisha na yale yale ambayo yalikuwa yamefanyika nyuma na yalikuwa yanapigiwa kelele na watu wengi. Kwa hiyo mimi nasema huu ni ujumbe kwamba legacy ya Magufuli inaanza kuondolewa moja baada ya nyingine, ili tupate legacy mpya ambayo inaturudisha walau kule tulikokuwa tumezoea. Kama ni kufanya siasa, nani aliyemshauri yule rais atangaze kwamba mikutano ya hadhara hamna? Kama ni kubambikizia watu kesi, watu kama akina Mbowe, watu kama akina Madeleka, kesi wamepewa kesi za kubambikizia za uongo. Nani aliyekuwa nyuma hapo? Kwa sababu rais kama ategemea usalama wa taifa, alafu kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo ni mabaya, basi kumbe anayeshauri, anayesimamia haya mabaya ni huyo usalama wa taifa. Na mimi nimepongeza rais. Bado kule uhamiaji kuna mtu anaitwa Anna Makakala. Hapaswi kuendelea kuwepo ofisini, anafanyaje? Kwa sababu hii sio ofisi ya babake. Ukiachana na mambo mengine ambayo hayajaandikwa, yako yaliyoandikwa, ripoti ya CAG iko wazi kabisa. Unamwachaje Anna Makakala kule? Kwa hiyo hata kama tulipata rais kwa njia ambayo sio ya kiuchaguzi, lakini kwa kawaida tunapopata rais mpya Aje na safu za watu wake wanaoweza kutekeleza falsafa yake. Kama yeye Mama Samia siku ya kwanza alisema kabisa kwamba yeye bana hataki watu kubambikiziwa kesi za uhujumu uchumi. Siku ya kwanza kabisa. Akina Biswalo Mganga sasa wanasubiri nini kule mahakamani kujiuzuru? Yaani huu ni ujumbe kwamba kama Diwani Athumani, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kaondolewa in this way, wewe mwingine ni nani basi ambaye unaweza ukawa level zaidi ya diwani, usije ukaguswa na panga pangua linalokuja. Lakini mwisho wa yote sisi tunataka nchi hii iongozwe kwa kufuata katiba na sheria, ili kwamba hata kama personalities zitabadilika, tuwe tuna uhakika na kesho yetu, tusitegemee hisani. Hatujui baada ya Samia tutampata rais gani mwingine. Yeye tukimpata tena rais kama zaidi ya Magufuli itakuwaje? Kwa hiyo tuendelee, wanaharakati, wapigania haki, wapenda demokrasia, tuendelee kupaza sauti mpaka pale tutakapohakikisha kwamba nchi hii imerudishwa mikononi kwa katiba, imerudishwa mikononi mwa sheria, ili sasa tuweze kuwa na uhakika kwamba kwa kweli tuna taifa la watu wenye ustaarabu na kila kitu. Watu wanaokotwa kule kwenye maviroba, watu wanakuambia eti hao wametoka sijui za watu wapi. Juzi hapa Dodoma pale watu wamezikwa 59 eti hawana ndugu. Unajiuliza moto wale waliopokeaje watu wasiokuwa na ndugu? Mtu akasema oh, kuna ajali. Ajali ya basi lolote la abiria, huwezi abiria akakatiwa tiketi kama hana kitambulisho. Hakuna basi linaondoka Ubungo au linaondoka sijui wapi bila kuwa na manifesto ya waliopanda kwenye lile basi. Kwa hiyo likipata ajali wakafa, sisi tunataka kwenda kwenye ofisi ya basi kuchukua manifesto. Lakini kwa sababu ulikuwa ni utamaduni ambao umezoeleka, umefumbiwa macho, unaonekana ni halali, ndio maana tulikuwa tunaona ni kawaida. Sasa tumeshatoka kwa sababu aliyekuwa na embrace ya mambo hayupo tena, aliyopo haamini kwenye masuala hayo ya mabavu na ukandamizaji. Kwa hiyo lazima waje watu ambao wana uwezo sasa wa kutafsiri falsafa yake kwa vitendo, na sio tu kutafsiri, bali wanaweza kuaminika vizuri kabisa kwamba hawa kweli hawa ni watu ambao wanafuata sheria na wako pale on merit. Kwa hiyo kaka labda kwa kuanzia mchango wangu niishie kwanza